Wangu, kuna huyu msichana ako hapa. Huyu msichana anaomba usaidizi. Si Mkenya, ni wa kutoka Uganda. Huyu msichana aliachiwa mtoto na boss wake na mistakenly akiwa na mtoto, mtoto akaanguka na akakufa. Sasa she have been arrested, ameshikwa na ako police station na anaomba usaidizi, at least asaidiwe apate lawyer mzuri mwenye at least atamsaidia kukesi kesi, cause unajua mtoto alikuwa kwa mikono yake akaanguka na mtoto hivyo ndivyo alifariki. So familia yenye alikuwa anafanyia kazi wanasema kuwa yeye ndio aliua mtoto. Ati na kwa hiyo nyumba mahali alikuwa hakukuwa na CCTV camera. So inasemekana kuwa yeye alichukua mtoto akampeleka huko mahali hakuna CCTV camera akamuua. But acheni niwaambie ukweli, msichana mwenyewe anasema kuwa kwa hiyo nyumba kuna part zenye hazina CCTV camera, huwa hazifiki. So yeye alikuwa tu vyenye, yani unaweza kuwa tu mahali hakuna kamera, but mtoto akaslide na akakufa. We, watu wangu, mambo hupata watu. So huyo msichana yeye na familia yake wanaomba at least mtu mwenye ako pale anaweza wasaidia, maybe kama kuna lawyer, mtu mwenye at least anaweza simama na kesi yao, at least ndio huyu msichana aone kama atasaidika. Kwa sababu unajua kukesi, by the way, ukiwa hizi nchi, tuseme sasa una kesi wewe binafsi, we acheni niwaambie ni ngumu. Mi niko na rafiki yangu anaitwa Christine, alishikagwa huku Iraq, na venye alishikwa tulikuwa tunafuatilia hiyo kesi yake sana. Mi nilifuatilia, mi binafsi nilijaribu sana kumsaidia, but kitu ya kwanza shida yenye ilikuwa ni kukesi, cause yeye alikuwa mara ya kwanza alikuwa na kesi peke yake, so hakuwa na lawyer. Each and every time wakienda kukesi, unajua hizi nchi za Kiarabu mambo mingi wanafanyanga na Kiarabu. Ujue sasa kama Christine yeye alikuwa anajua Kizungu, so wakienda kukesi anaambiwa hakuna mtu wa kutranslate each and every time. Imagine alikaa 1 year and a half bado tu akiendaga kwa koti anaambiwa hakuna translator, anaenda kwa koti anaambiwa hakuna translator. So mi nikajaribu kumsaidia tukapata lawyer, but ile time tulipata lawyer ilikuwa too late kwake, akafungwa cause yeye alikuwa amewekelewa ati ameiba gold na pesa. Hizo ndizo boss wake alisema alikuwa amemuibia. So cause unajua yeye hakuwa at least na lawyer. Unajua at least ukiwa na lawyer, lawyer hujaribu at least anaharakisha mambo, anasimama na wewe. Alafu sasa unajue hata lawyer akipatikana, si ati ni lawyer mwenye anataka anajua Kizungu, of which hata Saudi Arabia anajua tu ni hivyo. But ukipata lawyer lazima upate lawyer wa kutoka that country. So inakuwanga very very tricky. So guys, acheni tuombee huyu msichana cause huyu msichana mahali yako we ha, naona akirot in jail ama anyongwe. So unajua Saudi Arabia mtu akiua, yani tuseme sasa hii kesi itamwangukia kweli kuua aliua huyo mtoto, pia yeye mwenyewe kama hiyo familia haitamsamehea atafanya kunyongwa. Yeah, so acheni tumuombee cause we jamani, mambo huwa ina happen, mambo huwa ina happen. You know, accident are there but some people will not understand. You know, ni kama tu mimi, maybe mimi hata mimi nikiachia mtoto wangu nipate kitu kama hiyo, yani nitasema maybe amemuua, cause unajua maybe kama hakuna evidence na kama hiyo nyumba iko na CCTV camera na mtoto aliangukia mahali hakuna CCTV camera, hakuna venye huyu msichana ataweza kuambia hii familia. Watasema tu alimchukua akampeleka huko ndio amuue, but you know, let's hope for the best. Maybe kutafanyika postmortem itafanyika, but ujue hao watu nao we mambo yao inakuanga ngumu, like unajua hata hawa hukimbiza like kubari maybe, but I know that must lazima kufanyiwe postmortem kujulikane ni nini ili happen. So huyu msichana ako kwa shida kubwa sana, kubwa sana. Aki na familia zetu nyumbani na sisi wenyewe, acheni tujiombeange. Aki hakuna nini kazi risky Kama kuangalia watoto. Unajua mimi nimeangalia watoto for the last 2 years and a half. Nimekuwa nikiangalia watoto. Nakwambia, alafu hao watoto ni vichwa. Hata ukiambia mtoto asipande juu, unapata tu anapanda. Eh? So most of the time unapatanga it's very very risky kulea watoto because sometimes huyu mtoto anaweza anguka anytime, eh? Kitu inaweza mhappenia, but the parent can't will not understand, eh? Sijui kama mnanielewa. So guys, acheni tuombee huyu msichana na tukuange tunaombeana mtu kwa mwingine, cause we hizi kazi ni risky and not just like kuangalia watoto. Unajua most of the time kitu inaweza happen, maybe hata unaweza kufanya kitu upate umechoma nyumba, nyumba imechomeka, ama maybe hata nyumba ichomeke ukiwa tu hapo na uescape, watu waseme ndio ulifanya hivyo. Unaona, kitu ianguke, kama tuseme umeua kitu sometimes hawa watu wanakuanga maybe na kama hizi zinaitwa hizi right seeds, chandelier, maybe unapanguza ianguke. Mi nimeona wasichana zimeanguka na mtu, imagine unaambiwa ulipe and it's accident. Niambia kama huyu angekuwa ni mtoto, kama mtu ameambiwa alipe kitu kama hiyo. Nimesikia wengine wanakatwa kwa salary, eh? Niambie vitu kama hizo unaambiwa ilipe. Je, mtoto utafanyiwa aje? So acheni tukuange tunaombeana haki, eh? Accident zo hufanyika, I know that, but kujitoa hapo ukuwe ati useme ni accident ni ngumu sana. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. In case uko pale na unaweza saidia huyu msichana, let me know. Yeah.